السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا.
وهو الليث بن سعد أبو الحارث الفهمي المصري، كان فقيه مصر في زمانه، حتى إنه نقل عن الإمام الشافعي القول بأن الليث أفقه من مالك. نقل هذا القول عن الإمام الشافعي رحمه الله تعالى، مع حب الشافعي لمالك، وأن مالكا شيخه.
إخوة في الله، أيها المستمعون الكرام، watukufu wa Kiislamu na wote mnaotusikiliza katika kipindi chetu hichi ambacho kinazungumzia historia ya maulama mbalimbali katika maulama ahlu sunna wal jamaa, maulama wa hadithi, maulama wa fikhi, maulama wa tafsiri, kadhalika maulama wa tauhidi wal aqida. Na katika kipindi kilichopita nyuma tuliishi katika kuzungumzia historia ya al-Imam al-Hafidh al-Ajuri Muhammad bin Hussein ibn Abdullah Abu Bakr al-Baghdadi. Na insha Allah biidhnillahi tabaraka taala leo hii tutaishi katika kuangalia historia na tarehe ya al-Imam al-Laythi bin Sa'di bin Abdurrahman al-Fahmi Abul Harith al-Misri rahimahullahu ta'ala. Na tutaangalia ismuhu wa kunyatuhu wa nisbatuhu wa mauliduhu, jina lake na kunia yake na kunasibishwa kwake, kadhalika kuzaliwa kwake, amezaliwa kutoka katika mji gani au amezaliwa katika mji gani. Kadhalika tutaangalia min shuyukhihi, miongoni katika mashekhi zake mbalimbali waliomsomesha yeye. Vile vile tutaangalia talamidatuhu, wanafunzi wake mbalimbali aliowasomesha na ambao baadaye wakaja wakawa ni miongoni katika maulama wakubwa walioleta mchango mkubwa sana katika Uislamu. Na vile vile tutaangalia sanau ulamai alaihi, namna ya wanazuoni mbalimbali walivyomsifu na kumzungumza al-Imamu Al-Layth bin Sa'd. Na pia tutaangalia aqidatuhu, akida yake, itikadi yake katika Uislamu ni ipi akida yake. Kadhalika tutaangalia wafatuhu, kufa kwake rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na mwisho tutaangalia almaraji'u walmasadir, marejeo mbalimbali ambayo inapatikana historia ya Imam Al-Laythi ibn Sa'di, kadhalika na vyanzo mbalimbali, masadir, vyanzo mbalimbali ambavyo vimenukulu historia yake hiyo, insha Allah biidhnillahi tabaraka taala. Na tukianza na ismuhu wa kunyatuhu wa nisbatuhu wa mauliduhu, jina lake na kunia yake na kunasibisha kwake na kuzaliwa kwake. Wallaythu bin Sa'di ibn Abdurrahmani al-Imam al-Hafidh Sheikh al-Islam wa alim ad-diyar al-Misriya. Jina lake ni Layth al-Laythi bin Sa'di bin Abdurrahmani al-Imam al-Hafidh, yeye ni mmoja kama imamu wakubwa waliohifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh al-Islam, na lakabu yake ni Sheikh al-Islam. Amelakabishwa kwa kupewa lakabu hiyo, na lakabu hii hapewi isipokuwa mwanachuoni ambaye ni mkubwa alihifadhi wingi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenye mchango mkubwa sana katika Uislamu min ahli sunna wal jamaa. Basi naam, huyo hupewa lakabu hiyo Sheikh al-Islam. Hakupewa lakabu hii mwanachuoni mmoja, kuna wanazuoni wengi sana wamepewa lakabu hii bi Sheikh al-Islam.
Ama kunia yake Abul Harith, kunia yake ni Abul Harith, Abul Harith Al-Fahmi, Maula Khalid ibn Thabit, yeye ni mwachwa huru wa Khalid ibn Thabit ibn Dhaghin. Na huyo Khalid ibn Thabit ibn Dhaghin jaddu Abdurrahman ibn Khalid ibn Musafiri, ni babu yake Abdurrahman ibn Khalid ibn Musafiri. Wa ahlu baitihi yakulun, na watu nyumbani kwake, kwa maana familia yake na jamaa zake ambao wako katika familia moja na ukoo mmoja, wanasema kuhusiana na yeye Al-Harith, kuhusiana na yeye Al-Layth ibn Sa'd, anasema nahnu min al-fursi min ahli Asbahana, sisi ni watu ambao tuliotoka katika mji wa Fursi, tuliotoka katika bara la Fursi, na ni katika watu wa Asbahana ambao tumetoka katika mji wa Asbahana au mji wa Asfahan. Mji huu hivi sasa uko katika Irani, ni mmoja katika miji ya Irani, miji ambayo iko katika Irani, na mji huu uko katika mji wa Tehran, Asbahan. Kwa hiyo wao wanatoka katika Fursi, ni watu ambao wametoka katika mji wa Asbahan au Asfahan. Qala al-Imam Dhahabi, amesema al-Imam Dhahabi, wala manafata baina alqawlaini, na wala hakuna mapinzano ya namna yoyote wala jinsi yoyote kati ya kauli mbili hizi, kwamba ametoka katika nchi ya Misri au ametoka katika nchi ya Fursi, yani Iran.
ابن سعد ابن عبد الرحمن الفهمي أبو الحارث المصري، ثقة ثبت فقيه إمام. يقول يحيى بن بكير عن الليث: كان فقيه البدن، عربي اللسان، يحسن القرآن والنحو، ويحفظ الشعر والحديث، حسن المذاكرة، بمعنى أنه كان جامعا رحمة الله عليه.
Ama kuzaliwa kwake, wulida, amezaliwa bi Kalkashanda au Kalakashanda, bi Kalkashanda au wengine wanatamka Kalakashanda. Amezaliwa katika mwaka 94 Hijria, amezaliwa mwaka 94 Hijria na ni sawa na mwaka 175 Miladia. Kwa hiyo ametoka katika mji huo wa Kalkashanda, qaryatun ala nahwi arba'ati farasikhin min Misra fi sanati 94. Kijiji hichi cha Kalkashanda kiko katika farsakhi 4 kutoka katika mji wa Misri. Farsakhi 4 yani kiasi ya maili 12, kiasi ya maili 12, na farsakhi moja ni sawa sawa na kilomita 6. Farsakhi moja ni sawa sawa na kilomita 6, na kilomita 6 sawa sawa na maili 3. Kwa hiyo unazijumlisha mara 4 ni kama ni maili 12 hivi, kama maili 12. Na farsakhi ni katika vipimo vya maili vya zamani sana, ni maqayisi almasafat alqadima, ni katika vipimo vya masafa ya zamani sana, wakitumia farsakhi, wakitumia farsakhi. Ama hivi sasa kipimo hichi huwa hakitumiki tena, hivi sasa inatumika kilomitra. Kilomitra ndio ambazo zinatumika hivi sasa. Kwa hiyo imezaliwa katika kijiji cha Kalkashanda ambacho kiko katika farsakhi 4 kiasi ya maili 12 kutoka katika mji wa Misri, kutoka Misri, katika mji mkuu wa Misri, kuanza kutokea hapo. Na amezaliwa fi sanati 94 mwaka 94 Hijria. Wakila 93, kuna kauli nyingine wanasema kama amezaliwa mwaka 93 Hijria. Dhakarahu Sa'id ibn Abi Maryama, na hayo imetaja mwanafunzi wake al-Imam Al-Laythi ibn Sa'di, mwanafunzi wake Sa'id ibn Abi Maryam ameyataja hapo. Sa'id ibn Abi Maryam ambaye Abu Muhammad al-Juhani, muhadith Misriya, huyu ni moja katika wanazuoni wa walihifadhi wingi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nchi ya Misri. Kwa imezaliwa katika mwaka 93 au mwaka 94. Wala awwalu, na ile kauli ya mwanzo kama imezaliwa mwaka 94 Hijria, asahu, hiyo ndio sahihi zaidi kuliko kauli zingine, lianna Yahya ibn Bukairi, kwa sababu Yahya ibn Bukairi, na huyo Yahya ibn Bukairi ni katika wanafunzi wake wakubwa wa Imam Al-Layth ibn Sa'd. Anasema Yahya ibn Bukairi yakulu sami'tu Laytha, nimemsikia mimi mwalimu wangu Layth yakulu akisema ulitu fi Sha'bana sanata 94, mimi nimezaliwa katika mwezi wa Shaaban katika mwezi 94 Hijiria, mwaka 94 Hijiria. Kwa hiyo ndio kauli ambayo yenye nguvu zaidi kwamba al-Imam Al-Layth bin Sa'di amezaliwa mwaka 94 Hijiria. Qala Layth, Amesema alimamu Al-Laythu, hajajtu sanata 13 wa 100, mimi nimehiji mwaka 113, nimehiji mwaka 113. Na hayo imekuja kwenye kitabu, historia yake hiyo imekuja kwenye kitabu Siyarul A'lami Nubala juzi ya 4 saifa 137. Kadhalika yamekuja hayo kwenye kitabu Tahdhib al-Kamali fi Asma'i Rijali lilimamu Mizzi al-Hafidh Abu al-Hajjaj Yusuf Mizzi, katika juzi ya 24 saifa 255 mpaka 257.
جمع بين الفقه والقرآن واللغة والحديث والشعر، وهو أحد الأئمة، حتى يقول الشافعي رحمه الله: الليث أفقه من مالك إلا أن أصحابه لم يقوموا به. يقول الشافعي: الليث أفقه من مالك إلا أن أصحابه لم يقوموا به. وهذا يبين لنا يا إخواني في الله إيش؟ أن من فضل الله على العالم أن ييسر له طلاب ينشرون علمه. من فضل الله على العالم أن ييسر له طلبة يبثون علمه في الأقطار وينشرون علمه في الأمصار، فيكون ذلك سببا لانتشار علمه وحصول الخير بما عنده مما فتح الله عليه.
Ama kwa upande wa mashekhe zake ambao wamemsomesha al-Imamu Al-Layth bin Sa'di ni wengi sana. Qala adh-Dhahabi, amesema al-Imamu Dhahabi, sami'a Ata bin Abi Rabah, amesikia kwa maana amesoma, na samaa hiya martabatun min a'la maratib al-hadithi, ni katika martaba za juu kabisa za simai au akhdhi al-hadithi, ni katika martaba za juu kabisa kusikia hadithi kwa masikio yake mtu mwenyewe kutoka kwa shekhe au ulama. Kwa hiyo amesikia elimu kutoka kwa Ata bin Abi Rabah, na Ata bin Abi Rabah min al-fuqaha wat-tabi'in fi al-qarn al-awwal wa-thani, Sheikh Abi Hanifa, yeye ni katika wanazuoni wa fiqh, ni katika matabiina waliokaa katika karne ya pili na karne ya tatu, karne ya kwanza na karne ya tatu. Na Ata ni katika mashekhe wakubwa wa al-Imam Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit az-Zawta. Kwa hiyo al-Imam Ata bin Abi Rabah at-Tabi'i ni katika walimu wake al-Imam Abu Hanifa. Kwa hiyo kadhalika al-Imam Al-Layth bin Sa'd, Al-Layth bin Sa'd amechukua elimu yake kutoka katika Ata Abi Rabah. Kwa hiyo amesoma pamoja na Abu Hanifa. Kadhalika miongoni katika mashekhe zake wengine wa Imam Al-Layth bin Sa'd ni Ibn Shihab, ni Ibn Abi Mulaika, Ibn Abi Mulaika At-Taymi At-Tabi'i ambaye huyu ni tabiina. Kadhalika amechukua elimu kutoka kwa Nafia Al-Amri, kwa Nafia Al-Amri wa Sa'id ibn Abi Sa'id Al-Maqburi wa Ibn Shihab Az-Zuhri. Kadhalika amechukua elimu kutoka kwa Al-Imam Ibn Shihab Az-Zuhri, na Al-Imam Zuhri ni katika miongoni katika maulama wakubwa wa zamani, kongwe sana. Al-Imam Zuhri awwalu man dawwana al-haditha wal-Imam Zuhri, mtu wa kwanza kabisa kuandika hadithi ni Imamu Zuhri. Zilikuwa zikikusanywa hadithi lakini hazikufanywa katika tadwini. Mtu wa kwanza kabisa kuziweka katika tadwini mweko mzuri wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Imam Ibn Shihab Zuhri, ni Imamu Az-Zuhri, na aliziandika hadithi kutokana kwa amri Amiri Mu'minina Umar bin Abdul Aziz katika wakati wake na ukhalifa wake. Umar bin Abdul Aziz akamwamrisha Ibn Shihab Zuhri aziandike hadithi. Huko mwanzo hadithi hazikuwa zikiandikwa. Katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliwakataza masahaba wake wasiandike hadithi, wahifadhi tu. Kwa masahaba katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao walikuwa wakihifadhi zaidi. Kila mmoja masahaba katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kujihimiza kuzihifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa masahaba walikuwa miongoni mwao min al-huffadh, wako wengi katika ambao walikuwa wamehifadhi hadithi, na hizo ndo ambazo walikuja kuwapa wale tabiina. Kipindi cha matabiina, na walipokea matabiina kutoka maswahaba hadithi nyingi, kwa sababu maswahaba walikuwa wamehifadhi hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwakataza katika kipindi cha kwanza cha mwanzo kabisa katika Uislamu wasiandike hadithi, waandike Qur'ani tu, wahi. Na Mtume alichagua waandishi maalum ambao wao walikuwa wakiandika wahi, walikuwa wakishughulika kuandika wahi zaidi.
Kwa Mtume aliyokataza masahaba yake akamwambia, la taktubu anni waman kataba anni ghaira alquran falyamhuhu, msiandike kutoka kwangu mimi, na yoyote atakayeandika kutoka kwangu mimi chengine ambacho si Qur'ani basi na akifute haraka sana. Lakini Mtume akawaruhusu masahaba yake kusimulia, wasiandike tu, wasiandike ama kusimulia hadithi. Mtume aliwaruhusu akamwambia, wahadithu anni la haraj, nasimulieni hadithi kutoka kwangu mimi na wala hakuna ubaya wa namna yoyote wala jinsi yoyote. Ni masahaba zangu, simulieni hadithi zangu. Kwa hiyo masahaba wakawa wanazisimulia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wakiwakataza watu kwamba wasiandike hadithi kwa sababu ni kipindi cha kuandikwa Qur'ani, na Mtume aliwakataza kwa hofu ya kuchanganyika Qur'ani na hadithi zake. Watu wasije kusema hii ni katika Qur'ani au ni hadithi, hii itakuwa ni Qur'ani kumbe ni hadithi, au hii ni hadithi kumbe ni Qur'ani. Kwa hiyo Mtume akamwambia msiandike chochote, na yote atakayeandika kutoka mimi sio kwa Qur'ani basi na kifute, ama kusimulia hadithi zangu, mafunzo yangu haya yasimulieni, na wala hakuna ubaya wa namna wala jinsi yoyote. Kwa masahaba wakawa ni wenye kusimulia hadithi. Kwa hiyo Ibn Shihab Zuhri miongoni katika maimamu wa mwanzo kabisa waliofanya tadwini la hadithi wal ulum. Kwa hiyo ni katika walimu zake al-Imamu Al-Laythi ibn Sa'd. Na wengine katika mashekhe zake ni Imam Aba Zubair, Abu Zubair al-Makki, Imam Abu Zubair al-Makki Muhammad Muslim, huyo Muhammad Muslim. Na al-Imam Abu Zubairi amesoma kama Mama Aisha radhiyallahu anha, amesoma kama Aisha radhiyallahu anha. Kadhalika wala Abadala amesoma kwa wale Abadala Abdullah wa nne. Kadhalika amesoma elimu kutoka kwa Abdullah wa nne, yani Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Zubairi, Abdullah ibn Amr ibn Asi, katika wale Abadila. Kwa hiyo Aba Zubairi katika matabiina ambao walikuwa na elimu nyingi sana, amechukua hadithi kutoka kwa watu wanne hao, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Zubairi, Abdullah ibn Amr ibn As. Hawa wanaitwa al-Abadala au Abadila al-Arba. Kadhalika al-Imamu Al-Layth bin Sa'd, Al-Imam Al-Layth bin Sa'd amechukua vile vile elimu kutoka kwa mwanachuoni wa shekhi wake Mishraha bin Hamana, Mishra ibn Hahana. Na huyo Mishra ibn Hahana ni miongoni vile vile katika maulama wakubwa sana katika zama zake, akiitwa Al-Maafiri Al-Misri, ni mmoja katika wanazuoni wakubwa sana katika zama zake. Kadhalika amechukua elimu kutoka kwa Aba Kubaili Al-Maghafiri, ambaye huyo ni tabi'i muhadith Yamani, ambaye ametoka katika nchi ya Yemen, ametoka katika nchi ya Yemen. Mwanachuoni huyu Aba Kubaili Al-Maafiri at-tabi'i al-muhadith al-Yamani. Kadhalika miongoni katika mashekhe zake ni Yazid ibn Abi Habib, Yazid bin Abi Habib wa Jaafar bin Rabi'a wa Ubaidullah ibn Abi Jaafar wa Bukaira bin Abdullah ibn Ashaji wa ghairihim kathir, na wengineo wengi sana. Na maelezo hayo yamekuja kwenye kitabu Tahdhibu Tahdhib, Tahdhibu Tahdhib juzu ya 8 saifa 412, kadhalika saifa 412 mpaka saifa 413. Hao ni katika miongoni katika baadhi ya mashekhe zake al-Imam Al-Layth bin Sa'd.
الشعبي يقول لإبراهيم النخعي ماذا؟ أنا أفقه منك حيا وأنت أفقه مني ميتا. الشعبي يقول لإبراهيم النخعي أنا أفقه منك حيا وأنت أفقه مني ميتا. فقال لماذا؟ قال لأن لك أصحاب يأخذون عنك، يعني لك أصحاب يأخذون علم عنك، فإذا ما مات نشر أصحابه علمه فاستمر، بخلاف ما إذا كان العالم ما عنده من يأخذ عنه العلم فربما يموت ويموت العلم معه. والليث هو أثبت الناس في سعيد بن أبي سعيد المقبري، أثبت الناس في سعيد بن أبي سعيد المقبري هو الليث بن سعد، وهو من أوثق الناس في أبي الزبير، من أوثق الناس في أبي الزبير محمد بن مسلم ابن تدرس. فإذا رأيت حديثا فيه الليث عن أبي الزبير فإنه حديث صحيح، حتى لو رواه بالعنعنة، حتى لو رواه بالعنعنة خارج الصحيح، فإن عنعنة الليث عن أبي الزبير مقبولة، لأنه قال لأبي الزبير علم لي الأحاديث التي سمعتها من جابر من الأحاديث التي لم تسمعها، فعلم له ذلك، علم له الأحاديث التي سمعها.
Ama kwa upande wa wanafunzi wake aliwasomesha ambao wamechukua elimu kutoka kwake, qala al-Hafidh adh-Dhahabi, Amesema al-Imam al-Hafidh Dhahabi, rawa anhu khalqun kathir minhum Ibn Ajlana, wamechukua kutoka kwake yeye, kutoka kwa Al-Layth ibn Sa'di watu wengi sana, khalqun kathir, miongoni mwao ni Ibn Ajlana Al-Qurashi Abu Abdullah. Na huyu kana yafti, alikuwa akitoa fatwa na alikuwa akisomesha katika Madina Munawwara, katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa kuna halaka yake pale akisomesha Ibn Ajlana. Kwa miongoni katika kadhalika ni miongoni katika wanafunzi wake, na baadaye akawa ni miongoni katika wa mashekhe zake, na baadaye akawa ni mwanafunzi wake. Ibn Ajlana alikuwa ni shekhe wake Imam Al-Layth, lakini baadaye Ajlana akakaa kwa Imamu Al-Layth bin Sa'di. Na miongoni katika mashekhe zake ni Hisham ibn Sa'd. Hisham ibn Sa'd ambaye vile vile alikuwa ni shekhe wake, baadaye akakitako akachukua elimu kutoka kwa mwanafunzi wake Al-Layth ibn Sa'di. Na miongoni katika wanafunzi wake ni Ibn Lahia wa Hushaym ibn Bashir wa Qais ibn Rabi wa Ataf ibn Khalid wa Ibn Mubarak na Abdullah ibn Mubarak min az-zuhadi min az-zahidina, miongoni katika wanazuoni wakubwa wenye kuipa mgongo dunia, mwenye elimu nyingi sana Ibn Mubarak wa Ibn Wahbi, wa Marwan ibn Muhammad na Marwan ibn Muhammad wa Abi Nadr wa Abil Walid ibn Muslim wa Yaquba ibn Ibrahim na Yaqubu ibn Ibrahim wa Yaqubu ibn Ibrahim wa Abi Walid ibn Muslim wa Yaqub ibn Ibrahim ibn Sa'd wa Yunus ibn Muhammad Muaddibi al-Misri wa ghairihim kathir, na wengineo wengi. Hao ni katika vile vile ni katika baadhi ya wanafunzi wake al-Imam Al-Layth bin Sa'd. Na maelezo haya nimekuja kwenye kitabu Tahdhibu Tahdhib juzi ya 8 saifa 413, juzi ya 8 saifa 413. Ama thanau ulamai alaihi, namna wanazuoni walivyomsifu alimamu Al-Layth bin Sa'di ni wengi mno, hapa sitaja baadhi yao tu, na namna walivyomtaja kwa sifa nzuri nzuri. An Harmala ibn Yahya, kutoka Harmala ibn Yahya, na huyu Harmala ibn Yahya ni katika wanafunzi wake alimamu Shafi'i, ni sahibu Shafi'i, sahibu al-Imamu Shafi'i At-Tijibi al-Misri, ni mmoja katika wanazuoni wakubwa, ni wanafunzi wake katika miongoni katika wanafunzi wa Imamu Shafi'i, na katika miongoni mwa waandishi wake alikuwa akimwambia ya Harmala uktubaha hadhihi alhadith, Harmala ziandike hadithi hizi. Kwa hiyo alikuwa ni mwandishi wa Imamu Shafi'i, mwandishi katika madhhabu al-Jadid fi Misra, madhhabu al-Jadid fi Misra alikuwa ni Imam Harmala, ni miongoni katika wanazuoni wakubwa walioandika vitabu vingi na wamesherehesha vitabu vya Imam Shafi'i. Harmala ibn Yahya. Kwa hiyo qala, anasema Harmala ibn Yahya, samitu Shafi'iyya, nimemsikia mwalimu wangu Shafi'i yakulu akisema Al-Laythu bin Sa'd atba'u lil-athar, kwamba Layth ibn Sa'd yeye ni mwenye kufuata zaidi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko watu wengine katika zama zetu hizi. Samitu Shafi'iyya yakul, nimemsikia Shafi'i akisema Al-Layth bin Sa'd atba'u lil-athar, Layth bin Sa'd ni mwenye kufuata zaidi mapokezi na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko mtu mwingine yoyote katika zama zetu. Ni mtu ambaye alikuwa amejikita sana katika kufuata suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo ndiyo maneno ya al-Imam Layth ambayo amenukuu kutoka Imam Shafi'i akimsifu al-Imam Layth bin Sa'd. Naam, ana Uthman ibn Salih qala, na kutokana Uthman ibn Salih amesema kana ahlu Misra yantakisuna Uthmana, walikuwa watu wa nchi ya Misri wakimtia aibu, wakimtia kasoro, wakimpunguzia hadhi yake na daraja yake sahabiyu aljalil Uthman bin Affan. Yantakisuna Uthman, wakimdharau Uthman, wakimtia aibu, wakimtia kasoro, hakuonesha ile hadhi yake na cheo chake Uthman sahabiyu aljalil. Kwa hiyo waliendelea kufanya hivyo watu wa Misri hata nasha fihim Layth bin Sa'di, mpaka akakulia kwa wao kwa upande wa elimu na daraja na cheo cha hadhi kubwa ya kusoma sana na kubobea katika elimu. Layth bin Sa'di fahaddathahum bifadail Uthmana, akawasimulia wao watu wa Misri kutokana na daraja na fadhila na cheo cha Uthman bin Affan. Na walipojua sasa daraja na cheo cha Uthman bin Affan, fakafu an dhalik, wakasita mara moja, wakaacha kumtia kasoro na kumtia aibu, wakamheshimu sana sahabiyul jalil. Lakini huko nyuma kote walikuwa wakimsikia Uthman, basi naam, walikuwa wakimtaja vibaya. Wakana ahlu Humsa, na walikuwa watu wa mji wa Homs. Homs ni katika miji ya Syria, ni moja katika miji ya Syria, Himsa, na hivi sasa wanaitwa Homs. Wakana ahlu Humsa, na walikuwa watu wa mji wa Himsa au Homs, yantakisuna Aliya, watu wa Syria hao, watu wa Sham walikuwa wakimdharau sana Ali bin Abi Talib. Waliendelea kumdharau Ali bin Abi Talib, kila kitajwa wanamlani, wanamwona mtu mbaya, mtu mbaya sana Ali bin Abi Talib, hata nasha fihim Ismail ibn Ayyash, mpaka alipokulia kwa wao kwa elimu na daraja na cheo na hadhi kubwa katika Uislamu mwanachuoni huyu Ismail ibn Ayash, fahadathahum, akwasimulia wao bifadhailihi, daraja na fadhila za Ali bin Abi Talib, kwamba yeye ni katika miongoni mwa khulafa urashidun, min khulafai rashidin, miongoni katika makhalifa waongofu wenye cheo kizuri, Allah amewaridhia hao. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara, Allah amewaridhia waumini pale walipokuunga mkono, walipokupa mkono wa ahadi chini ya mti. Radhiyallahu anhu wa radhu anhu, Allah amewaridhia na wao wamemridhia Allah. Kwa hiyo akawatajia fadhila ya Ali bin Abi Talib, na mfakafu an dhalika, na wao vile vile wakasita mara moja, wakasimama, wakaacha kumtia aibu na kasoro na kumpunguzia daraja yake Ali bin Abi Talib. Maelezo hayo yamekuja kwenye kitabu Tarikh al-Baghdad juzuu ya 13 saifa ya 7. Qala al-Imam Dhahabi, wamesema al-Imam Dhahabi, kana al-ahwa wal bid'u khamilatan fi zaman al-Laythi wa Malik wal-Auza'i was-sunanu dhahiratun aziza. Ama kanat ahwa, ilikuwa kufuata matamanio ya nafsi, kufuata matamanio ya nafsi na uzushi ulikuwa umefifia sana katika zama za Layth bin Sa'd na wakati wa zama za Malik ibn Anas al-Asbahi al-Himyari, al-Imam Malik ibn Anas wal-Auza'i na Imam Auza'i, ilikuwa mambo ya bid'a, kufuata matamanio, uzushi katika dini, mambo ambayo ilikuwa imefifia sana, kwa sababu wanazuoni wake walisema barabara. Imam Maliki, Imam Laithi, Imam Auza'i walikuwa wamesimama sana, na wakati wao na zama zao ilikuwa wasunanu dhahiratun aziza, suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa ziko wazi wazi na zilikuwa zina nguvu sana katika wakati wao. Fa amma fi zaman Ahmad ibn Hanbali, ama katika zama za Imam Ahmad ibn Hanbali wa Ishaq ibn Rahawayhi wa Abi Ubaid, na Abi Ubaid ambaye ni Qasim ibn Salami huyo al-Baghdadi, sahibu Imam Ahmad, rafiki yake sana, sahibu yake sana Imam Ahmad ibn Hanbali, ambaye anasema mimi nilimtembelea mara moja Ahmad ibn Hanbali, basi wakati nilipoingia nyumbani kwake akasimama Imam Ahmad akanikumbatia mimi na akanikalisha ile sehemu yake ya mbele katika nyumba yake ambayo mwenyewe anakaa kwa ajili ya kusomesha katika majlisi yake, akanikalisha pale na mimi na yeye mwenyewe akakaa mbele yangu mimi, akakaa nyuma yangu mimi kanikaa mbele, yeye akakaa nyuma. Mimi nikamuuliza, kwa nini unafanya hivi, hali ya kwamba mwenye nyumba ndio mwenye kustahili kukaa sehemu za mbele kuliko mimi? Akasema naam, mwenye nyumba anastahili kukaa mbele, lakini mwenye nyumba anastahili kumkalisha yoyote pale popote ambapo anapotaka katika nyumba yake. Kwa hiyo al-imamu huyo alikuwa ni katika mimamu wakubwa sana, ni mwanachuoni mkubwa Abi Ubaidi. Kwa hiyo wakati wake Imam Ahmad Hanbali na Imam Ishaka, zile bid'a zilikuwa zimeenea sana. Fadhaharat bid'a, bid'a zilizihiri sana katika zama zao, wamtuhina immatul athari, na wakatahiniwa, wakaingia katika majaribio wanazuoni wote wenye kufuata Qur'ani na Sunna, wanazuoni wote wenye kufuata hadithi ambazo sahihi ziko wazi wazi, hadithi ambazo zimethibiti, basi walitahiniwa katika wakati wao. Warafa ahlu ahwa'i ru'usahum bidukhuli dawlati mahum aidha, wale watu ahwa, watu wa bid'a wakainua vichwa vyao kwa sababu daula ilikuwa imewapa nguvu, daula ilikuwa imewapa nguvu daula hiyo. Kwa hiyo wao watu wa sunna walikuwa hawana nguvu. Fahtaja ulama ila mujadalati min kitabu wa sunna, kwa kuwa maulama wapo, maulama wa Qur'an na sunna wapo, wakahitaji kujadiliana na watu wa bid'a kwa kutumia Qur'ani na sunna. Fahtaja ulama ila mujadalatihim, wakahitaji maulama kujadiliana na ahlu ahwa bilkitabi wa sunna kwa kutumia Qur'ani na sunna. Thumma kathura dhalika, kisha ikakithiri mijadala ikawa ni mengi sana, na watu wa bid'a wakawa wanasoma sana elimu mbalimbali za mijadala. Kwa hiyo wahtaja alayhim ulama wa aidha, maulama wakahitaji wakati bil uquli, watumie saa akili, kwa sababu wale ahlu bid'a nao vile vile wanasoma sana na wameingia katika mijadala, ikawa ile elimu al-kalami inasomwa sana, ilmu al-falsafa inasomwa sana, ikawa ndio kisu au panga la kuwakatia ahlu sunna wal jamaa Kwa hiyo maulama sasa wakahitaji na wao vile vile Ahlus Sunna wal Jamaa lazima watumie elimu za kutumia akili ili kuwazuia watu wa bid'a wasiendelee kueneza bid'a zao. Wahtaja alayhim ulama aidha bil uquli fatala aljada, mijadala ikarefuka sana katika wakati wa Imam Ahmad bin Hanbali. Mijadala ilifuka sana kabisa, washtadda nizaa, na mizozo ilikuwa mingi sana, Uislamu wanaozana vikali sana. Ikawa kila siku kuna mijadala mizozo mbalimbali, ikawa mijadala mizozo ikawa inafanyika mijadala na minakasha mizito sana kutoka kwa watu wa sunna na pamoja na watu wa bid'a, wakawa wanafanya mijadala na watu wakanarejesha, fa in tanaza'tum shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, iwapo nyinyi mtazozana katika jambo lolote lirejesheni kwa Allah na mtume wake. Dhalika khairun wa ahsan ta'wila, jambo hilo ni bora zaidi na hiyo ndio tafsiri iliyokuwa nzuri zaidi. Kwa mijadala katika kipindi cha Imam Ahmad bin Hanbal ilikuwa ni mikali sana, mijadala mizito sana, watu wakikaa mijadala kujadiliana na ahlu ahwa. Kwa hiyo inasema fatala aljadalu washtadda alnizaa, mijadala ilizidi na mizozo ikazidi, watawala lishubha, na hapo zikazaliwa shubha mbalimbali, kwa sababu kila alipokuwa wakiwekwa sawa wale ahlu bid'a, wakiwekwa sawa katika bid'a zao, basi walikuwa kija na shubha, na hazitoacha shubha katika zama zozote kutoka kwa watu wa bid'a, lazima walete shubha zao. Watawala shubha, na hapo zikaanza kuzaliwa shubha mbalimbali, tunafanya hivi, tuna nia yetu sisi nzuri, tunafanya hivi, ndio sunna yenyewe. Nasallallahu la afia. Maelezo hayo ameeleza Imam Dhahabi katika kitabu chake Siyarul A'lam an-Nubala katika juzu ya 8 saifa 144. Waqala Ibn Bukair, na kasema Ibn Bukair, kana Laythu fakiha al-badan, Laith alikuwa ni mwanachuoni wa fiki wa kiwiliwili, na wanazuoni wanapotumia fakiha albadani, yani wasfu lilmuhadith, hiyo ni sifa ya mwanachuoni alihifadhi wingi wa hadithi na yadulu, ambayo inajulisha ala istidadihi alfitri, ya kujiandaa kwake kimaumbile, mina nususi sharia, kuweza kuzijua na kuzitoa zile dondoo za kisheria na alahkamu aladabi, katika hukumu na adabu mbalimbali. Kwa hiyo hii ni katika lakabu maalum na sifa maalum hasa ameitumia huyu Ibn Bukairi, mwanachuoni muhafidh muhadithi, ambaye yeye ndo alikuwa akitumia sana lafdhi hii kwamba fakiha albadani. Fakiha albadani yani mtu ambaye alijiandaa kimaumbile kuweza kuzijua nususu sharia, dondoo za kisheria, na ahkamu aladabi, katika hukumu na adabi. Amezieleza alimamu Ibn Bukairi, na baadhi ya maulama vile vile wameeleza lafdhi hii kwamba fakiha albadani. Kwa hiyo anasema kana Laith fakiha albadani, Laith alikuwa ni mwanachuoni mwenye kujua ahkam na adabu mbalimbali, arabia lisan, alikuwa ni Mwarabu katika lugha ya Kiarabu, alikuwa ni Mwarabu katika ulimi wake, ni mwenye kuzungumza fasaha katika ulimi wake. Yuhsinu alqur'ana wa nahwa, akifanya vizuri sana katika upande wa Qur'ani, katika kuisoma Qur'ani, kadhalika upande wa nahwa alikuwa yuko vizuri sana. Wa yahfadh alhadith wa shi'ra, na akihifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika akihifadhi mashairi. Hasa na mudhakira, alikuwa na mudhakira alikuwa mzuri sana, mudhakira alikuwa mzuri sana, mudhakira baina ulama wal muhaddithin, midhakara ambayo ilikuwa ikifanyika kati ya maulama na hadithi juu ya mambo fulani ya kielimu ya dini. Akiingia mwanachuoni Al-Layth, basi alikuwa akifanya vizuri sana. Anasema Ibn Bukairi, fama zala yadhkuru hisalan, hakuacha kutaja mambo mbalimbali, hakutaja. Anasema Ibn Bukairi, fama zala yadhkur, hakuacha Layth ibn Sa'di kutaja khisala, hakuacha Bukairi kutaja mambo ya Layth ibn Sa'di, khisala mambo mbalimbali, jamila kwa mazuri, wa yuakidu biyadina, akihesabu kwa mikono yake na vidole vyake, hata akada 10, mpaka akahesabu mambo 10, akasema lam ara mithlahu, sijawahi kuona mfano wake mtu kama huyo. Akitaja elimu ya Al-Layth bin Sa'di kwamba ni mtu ambaye ni mwingi sana, mtu mzuri sana, akitaja mambo mbalimbali ambayo ameyafanya katika wakati wake. قال خطيب البغدادي، amesema Khatib al-Baghdadi fi tarikhihi an Muhammad bin Ibrahim al-Bushinji Abu al-Hasan Ali ibn Ahmad al-Bushinji, sami Aba Bakari yakula, amemsikia Abu Bakari akisema, amemsikia Khatib al-Baghdadi, amemsikia Abu Bakari akisema, ukhbirtu, mimi nimepewa habari, an Said bin Abi Ayuba, kutoka Said bin Abi Ayuba, qala, amesema law anna Malikan wa Laytha jitamaa lakana Maliku inda al-Layth akhrasa wala ba'a al-Layth Malikan fi man yurid. Law anna Malikan wa Laytha jitamaa, law hakika Imam Malik ibn Anas angekutana Layth ibn Sa'di, wangekutana Layth ibn Sa'di, basi kwa hakika lakana Malik wa inda Layth akhrasa, kwa hakika angekuwa Imam Maliki mbele ya Layth ibn Sa'di angekuwa ni bubu, wasingeweza kusema kitu. Ni kwa upande wa elimu, elimu ya Layth ni kubwa zaidi kuliko elimu ya Imam Malik ibn Anas.
Wala baa Layth Malikan fima yuridu, kwa kuwa elimu ya Layth bin Sa'd ni kubwa sana kuliko elimu ya Imam Malik ibn Anas, angekuwa na uwezo wa kuweza kumuuza kwa mtu yoyote. Hii ni daraja tu ya cheo na hadhi na maneno yenye kuonesha kwamba Al-Layth elimu yake ni kubwa. Haina maana kwamba Layth angemuuza Imam Malik. Hakuna kuuzana katika Uislamu. Uislamu uko safi. Uislamu ulikuwa ukiwakomboa watumwa mbalimbali, kukomboa watumwa, kuwatoa watu katika utumwa. Lakini hii ni kuonesha kwamba hadhi yake al-Imam Layth ibn Sa'd kielimu ni kubwa zaidi kuliko upande wa Imam Malik ibn Anas. Ndio maana Imam Malik, Imam Shafi akasema Al-Layth afkahu min Maliki, Laythi ni mtambuzi zaidi wa fiqhi kuliko Imam Maliki, ila an ashabahu lam yakumu bih, isipokuwa watu wake Layth ibn Sa'd, kwa maana wanafunzi wake Layth ibn Sa'd hawakusimama upande wake Layth ibn Sa'd, wakaandika vile vitabu vyake, maelezo yake, mafunzo yake, hawakuyaandika pamoja, wakayafanyia tadwini, wakayaandika. Lau kama wanafunzi wake wangefanya kazi ya kuandika elimu ya Layth ibn Sa'd, kwa hakika Layth ibn Sa'd leo hii ingedhihiri tu ile ukubwa wa elimu yake. Ni maneno ya Imam Shafi hayo. Imam Shafi, Al-Layth afka min Maliki illa an ashabahu lam yakumu bi. Layth ibn Sa'd ni mtambuzi zaidi wa fikhi kuliko Imam Maliki, isipokuwa watu wake Layth ibn Sa'd hawakusimama upande wake wakaanza kuandika yale ambayo mafunzo na elimu iliyotoka kwa Layth ibn Sa'd hawakuiandika. Lau kama wangeandika elimu yake, basi leo hii ingedhihiri tu elimu ya Layth ibn Sa'd kwamba ni kubwa, na ingeonekana elimu yake kama ni kubwa zaidi kuliko elimu ya Imam Malik ibn Anas. Maneno ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala akionesha daraja ya Layth. Layth alikuwa na madhehebu yake katika nchi ya Misri, madhhabu Laythi ilikuwepo katika nchi ya Misri, lakini baadaye akapotea na baadaye akafa kabisa kabisa. Kwa ikabakia hadhi yake na daraja yake tu al-Imam Al-Layth bin Sa'd, lakini yale maandishi yake tadwini ya vitabu hasa haikupatikana. Ama kwa upande na maelezo haya yamekuja maelezo hayo ya kuonesha kwamba Imam Shafi amesema kwamba Layth ni mwenye mwanachuoni wa fiqh zaidi. Yamekuja kwenye kitabu Tarikh al-Baghdadi juzu 13 saifa ya 11. Na maelezo mengineyo vile vile yamekuja katika saifa hizo.
وقد ذكر هذا ابن حزم رحمه الله في قصة حصلت لي الليث مع أبي الزبير. والليث كما تعلمون أحد مفاتيح الخير في بلاد مصر، فقد كان أهل مصر ينتقصون عثمان حتى نشأ فيهم الليث بن سعد فحدثهم بفضائله فكفوا عنه، حدثهم بفضائل هذا الصحابي الجليل فكفوا عنه. كما أن أهل حمص كانوا ينتقصون عليا حتى نشأ فيهم إسماعيل بن عياش فحدثهم بفضائل علي فكفوا عنهم. هذا يبين أن من العلماء من يكون مفتاحا للخير مغلاقا للشر.
Ama kwa upande wa akida yake, akidatu kana Layth ibn Sa'd manhajuhu fi manhajihi fitia, kwa upande wake manhaji yake kwa upande wa fatawa min ahli athar, ni katika watu wenye kufuata mapokezi yaliyothibiti kutoka Mtume na masahaba na alkitabu wa sunna, akitoa dalili kwa kutoka katika Qur'an na sunna wa ijma'i, la min ahli rai. Hakutumia kabisa Imam Al-Layth upande wa rai, hakutumia kabisa katika upande wa kutofatwa kutumia rai. Wa khalafa Al-Layth fi al-ma'asirihi, na Imam Layth alikwenda kinyume kabisa, alimkhalifu alikwenda kinyume, alimkhalifu fikri ya Imam Malik ibn Anas kathiran khasatan, hasa hasa fima yatasilu, katika ile ambayo inakuungana bi arai Malik, katika zile rai za Imam Malik alfikia za kifiki, allati banaha, ambazo Imam Malik alizijenga ala amali ahli al-Madina, juu ya watu wa mtu Madina, kwamba katika miongoni katika akida Malik ibn Anas katika fikhi yake kwamba kuna Qur'ani, kuna Sunna, kuna ijma, kuna kiasi, kadhalika kuna amalu ahlul Madina. Amalu ahlul Madina kwa upande wa Malikia inachukuliwa ahlul Madina, matendo ya watu wa Madina hasa wale wa zamani yanachukuliwa kwamba ni hoja. Kwa upande wa madhehebu ya Imam Malik yanachukuliwa kwamba ni hoja. Ama kwa upande wa madhehebu mengineyo ya Imam Shafi na wengineo hachukuliwi kwamba ni hoja, hachukuliwi kwamba ni hoja. Itachukuliwa kama ni hoja itakapokuwa yale matendo yao, vitendo na amali ambazo wamezifanya wao wale watu wa kheri, wale watu wa dini, watu wa fiqh, wanazuoni wametenda kitu, kuna kitu wamekifanya katika masala ya kifiki, basi kinachukuliwa kama dalili. Itakapokuwa kuna dalili imekuja katika Qur'ani na hadithi imekuja sahihi, basi naam, hapo amalu al-Madina yuhtaja bi, inajengewa kwamba ni hoja.
Naam. Kwa hiyo al-Imam Laythi alikwenda kinyume na hayo kuhusu amalu ahli al-Madina ahad usulihi fi al-fiqh Malik, yeye kwa upande wake ilikuwa si hoja, hoja ni Qur'ani na Sunna ijma. Qala Imam Ahmad bin Hanbali al-Layth thiqa thabt, Imam Laythi ni thika na ni mtu thabat.
ويعني سبحان الله، كما تلاحظون أن من سنة الله في عباده أن مثلا طالب العلم إذا احترم مشايخه وأجلهم ييسر الله له ماذا؟ من يحترمه ومن يجله ومن يعرف له مكانته. يعني تقدم علينا أمس أن الليث بن سعد ماذا قال في يزيد بن أبي حبيب؟ ماذا قال الليث في يزيد بن أبي حبيب؟ ها؟ أحسنت، يزيد سيدنا وإمامنا.
Naam. Ama kwa upande wa fatuhu, kufa kwake al-Imamu Al-Layth bin Sa'di, qala Yahya ibn Bukairi, amesema wanafunzi wake Yahya ibn Bukairi wa Said ibn Abi Maryam katika wanafunzi wake, wa mata Layth linisfi min Sha'bana, alikufa nusu ya Sha'ban mwezi 15, nusu Sha'ban sanata 75 wa 100, 75 wa 100, mwaka 175 Hijiria alikufa al-Imamu Al-Layth bin Sa'di rahimahullahu ta'ala. Ama al-maraji wal masadiru, marejeo mbalimbali ya vitabu ambavyo vimenukuu na kuelezea historia ya Imam Layth ibn Sa'di ibn Ibrahman al-Fahmi Abu al-Harith al-Misri ni vingi sana, na masadiri vile vile vyanzo ni vingi sana ambavyo nimesimulia hapo, sisi tumetaja baadhi yake tu. Na miongoni mwa vitabu ambavyo vimetaja historia ya Layth ibn Sa'di ni Tabaqat ibn Sa'di juzu ya 7 saifa 517, kadhalika kitabu Tarikh al-Khalifa saifa 449, kadhalika Tabaqat al-Khalifa karatasi 2799, kadhalika Tarikh al-Bukhari al-Kabir juzu ya 7 saifa 246, kadhalika Tarikh as-Saghir juzu ya pili saifa 209, kadhalika Thiqat al-Ijli saifa 399, kadhalika Al-Jarh wa Ta'lil juzu ya 7 saifa 179, kadhalika Mashahir Ulama ila Amsar karatasi 1536. Kadhalika historia ya Imam Al-Layth bin Sa'd imekuja vile vile kwenye kitabu Dhikr Akhbar al-Asbahana au Asfahana juzu ya pili saifa 168, kadhalika Tarikh al-Baghdad juzu ya 13 saifa ya 3, kadhalika Tahdhib at-Tahdhib juzu ya 8 saifa 459, kadhalika An-Nujumu Zahira al-Misriya juzu ya pili saifa 72, kadhalika Tadhkiratul Huffaz lilimamu Dhahabi juzu ya kwanza saifa 224, kadhalika Siyarul A'lam Nubala lilimam Dhahabi juzu ya 8 saifa 136, kadhalika sasa 136 mpaka 163, kadhalika Tarikh Turath al-Arabi juzu ya pili saifa 225, kadhalika Al-Ibaru lilimam Dhahabi juzu ya kwanza saifa 266, kadhalika Wafiyatul Ayani juzu ya 4 saifa 127. Hiyo ndio historia ya Imamu Al-Layth bin Sa'di bin Abdurrahman Al-Fahmi Abu al-Harith Al-Misri kwa ufupi sana. Insha Allah tufikie hapa na tutakuja kuendelea kuzungumza au kuelezea historia ya ulama mwingine katika maulama Ahlus Sunna wal Jamaa, katika maulama wa tauhid wal aqida. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
أيضا العلاء بن كثير من طلابه، من طلاب الليث، ويقول الليث بن سعد سيدنا وإمامنا وعالمنا، سيدنا وإمامنا وعالمنا. فالجزاء من جنس العمل كما هو معروف ومعلوم. والليث فضائله كثيرة، وله ولد محدث اسمه شعيب، له ولد محدث اسمه شعيب، وشعيب له ولدان، عبد الملك وسليمان. عبد الملك وسليمان كثيرا تجد في صحيح مسلم حدثني عبد الملك بن شعيب بن الليث قال حدثني أبي عن جدي،